Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu Maalim Kaisi Online TV, tuko hapa leo katika Masjid Huda. Hakadha tuko na shekhe wetu mudhir wa hili eneo Sheikh Twalib Ahmad, niko naye hapa mbele yetu mubasharatan insha Allahu taala. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim Kaisi Online TV imekutembelea hapa shekhe, baada ya kuona na kusikia na vile ulivyotupa mwito maalum kuhusiana na jambo ambalo liko mbele yetu. Na hili jambo ni jambo gani shekhe? Utatuambia lipi jambo ambalo liko mbele yetu, ni siku gani shekhe? Utatuambia kwa pamoja.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutupa siha na amani na utulivu. La pili, hapa kuna tukio adhim siku ya Jumapili hii inayokuja tarehe 14 saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana.
Shekhe anasema Jumapili ya tarehe 14 ambayo iko mbele yetu, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, ambayo Jumapili hii ni siku chache kutoka sasa. Anasema shekhe, kutakuwa na jambo baina ya saa 3 kwenda vile majira ya saa 7. Shekhe, inshallah utufungulie hii panzia, ni jambo lipi na hilo jambo hasa ni jambo lipi?
Jambo hili ni jambo la kumalizia kitabu, na tueleze kidogo, manake watu wa siku hizi au vijana wa siku hizi hawatumii mambo haya. Mashekhe wa kizamani wakitumia sana, lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mimi nimefundisha hapa kwa muda wa miaka 10. Yani hapa tusio vituo vingine, vituo vingine miaka 20 ipo, lakini hapa miaka 10. Miaka 10 nimefundisha fani zinafika 10 nazo katika tafsiri, hadithi, usuli na mambo ya lugha na mambo mbalimbali. Kuna kitabu kinaitwa Nidhamu al-Qadha,
Ni nidhamu al-qadha.
mchanganuo wa mambo ya sharia ya ukadhi na sharia kiujumla. Na sharia kiujumla, namna mambo yote ya katika jamii unavyoishi na watu. Sasa nimekifundisha kile kitabu, kimemalizika, na nimemwomba Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kuja kukimalizia. Huo ndio utaratibu wetu huo.
Mashallah, wafuatiliaji, kilichopo ni kwamba shekhe anasema amefundisha hapa katika hichi kituo cha Masjid Huda na kituo hichi cha Huda kwa miaka 10. Sasa miaka 10 ni mingi, ni umri wa mtu kwa mujibu wa hii nyakati tulionayo. Na shekhe anasema amekifundisha hicho kitabu na masomo mbalimbali na amekwisha anza katika hili na lile, lakini anasema ukamilifu wa jambo ndilo hili Jumapili, na unatuambia kwamba Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair tutakuwa naye.
Kwanza nieleze, akisikia mtu kitabu kimoja kwa muda wa miaka 10 unafika vitabu 20 vya fani mbalimbali. Nikisema fani maana yake hadithi peke yake, fiqh peke yake, usuli peke yake, lugha peke yake, nahwu na sarf, yani fani nyingi. Lakini hiki ndio kama tumemalizia hiko. Sasa hivyo Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na jopo lake lote la BAKWATA makao makuu
Manake ni Hayatul Ulama.
na Hayatul Ulama, maana vitu viwili tofauti hapo. Hayatul Ulama na jopo lao vile vile, na wanazuoni wa taasisi mbalimbali kama kina Sheikh Kaporo, kina Sheikh Ali Muhiddin, kina Sheikh Yusuf Kidago na mfano watu hao, kina Sheikh Kishki, yani mashekhe wengi. Tumefanya hili maana yake nini? Akinajiuliza njijibu.
Kabla hapa ya manake nini, mfuatiliaji wetu, manake tunachopenda kusema na shekhe ambacho wito wake kwamba tujitokezeni kwa wingi siku ya Jumapili ya tarehe 14, jambo litakuwa hapa mubasharatan, nasi Maalim Kaisi Online TV tutakuwa hapa pia mubasharatan. Manake itakuwa na mashekhe mbalimbali wa Tanzania, Hayatul Ulama ambavyo alivyofafanua, kadhalika na shekhe wetu mkuu wa Tanzania, mufti wetu Samahat Mufti, kadhalika atakuweko hapa. Lakini shekhe, iko nukta aliyoishilizia kusema kwamba tunaposema hivi ina maana gani?
Tukisema swala zima la kufunga kitabu au kuhitimisha kitabu, tuna maana kutaka watu waweze kutoa bidii zao katika kujifundisha na kufundisha. Ndio maana tunawaita watu na maulamaa hao waliotaja wakubwa katika Tanzania hii au Afrika Mashariki, wakina Sheikh Bani na wengine, Ina maana mtu kama ni shekhe au ni mwalimu lakini anazurura tu, amradi leo dili hili dili hili, akiwa hafundishi. Sasa ataona matunda yake pale namna gani aweze kufundisha? Ndio maana yake watu waamke kielimu na miundo ya kisasa. Kwa mfano hawa maimamu 12 ambao watapewa shahada na ijaza. Ijaza nitatoa mimi kama ndio shekhe wao. Na ijaza watu wasione jambo hili jina la. Sisi tumesoma Madina, tumepewa shahada imeandikwa ijaza alia. Mimi natoa kibali kwa mwanafunzi wangu, kuanzia sasa wewe ni mwalimu na wewe fundisha.
Kwa maana Sheikh unatuambia neno ijaza ni Kiarabu, Kiswahili chake tafsiri ni kibali.
Kibali au ruhusa. Hiyo ndio maana yake.
Sheikh anasema ijaza maana yake ni kibali au ruksa ambayo Sheikh anaweza kuitoa kwa wale ambao walikuwa chini yake katika malezi na mafundisho. Alhamdulillah.
Sasa mimi nasema nimekufundisha kitabu hiki Nidhamul Qadha, niko radhi kuanzia sasa na wewe fundisha kitabu hichi. Nimekufundisha tarikh, nimekufundisha sira, nimekufundisha hadithi, ruksa sasa hivi fundisha. Sasa na hili bwana, unaweza watu wa siku hizi wakasema mbona hiyo kama bid'a. Kuna watu wengine unajua, baadhi ya watu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, lakini kwa njia tofauti, lakini hivi hivi aliwaeleza na kuwaambia watu, mimi sasa hivi ninasema kwamba huyu Muadh ibn Jabal ni mtaalamu wa halali na haram, na huyu Abdullah ibn Mas'ud bingwa katika sharia, kamtawaza. Kamtawaza. Na vile vile kamtawaza Muadh bin Jabal kwenda Yaman, na Abu Musa al-Ash'ari kwenda Yaman baada ya interview, na aliwapa interview, bima tahkum, Mtume alimwambia Muadh bin Jabal, na kupeleka Yaman utahukumu vipi? Akasema bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukishindwa fa bisunnati rasulillah. Unaona interview hiyo? Wanasema watu mukabala shakhsia. Umeshindwa sehemu zote mbili. Yule Muadh akasema nitajitahidi kati ya hivi vitu vile. Mtume alimkumbatia kwa furaha. Naona ile interview na kile ni kibali, ile ni ijaza kampa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa tafsiri hii maana yake na wale ambao walikuwa chini ya malezi yako ndani ya miaka 10 kwa siku ya Jumapili tunategemea na wao watapata kibali kwa maana ya ijaza.
Siku ya Jumapili watavalishwa kilemba hao wote.
Mashallah Sheikh, natamani na mimi pia ya Rabbi kwa sababu
Kama tamani ukalikuja kusoma.
Sheikh, nitakuja maadama bado uko hai.
Ndio maana wala si kwamba hawa ndio wamemaliza kusoma, elimu haishi, lakini kwa kiasi chao, na mimi kama shekhe wao natoa ruksa, lakini kila mmoja atapewa kilemba
Alhamdulillah.
na ile ishara. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yote kafanya hayo, alimpa mtu kilemba, alimpa mtu upanga, alimpa mtu fimbo. Hayasemeki, hayasemeki. Labda mwito hasa watu waje kwa wingi.
Hivi inshallah Sheikh anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbe hili jambo ambalo Sheikh analofanya keshafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam la watu kuwapa kiremba, kuwapa fimbo, kuwapa hichi na kile, kuonyesha kwamba amewaridhia kufanya yale ambayo Mtume anayoyahitaji katika kuendeleza. Kwa hivyo insha Allahu Taala, Sheikh, nini wito wako kwa wale ambao unaowaalika au kutualika katika hili jambo ambalo liko mbele yetu siku chache kutoka leo? Na wito gani Sheikh?
Mwito wangu kwanza, wote mje tena kwa wingi. Kwanza patapatikana mawaidha pale, mashekhe wakubwa, zile ni nasaha, watu wataongoka, watu wataamka, watu watakuwa na wivu wa ilmu. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini nikumbuke nauli kidogo nyuma, nasema kwa wale watu wanaona kama ile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua mtu kumwashekhe kumpa mwanafunzi wake kilemba nguo, alimpa Sayyidina Muadh ibn alimpa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud joho lake akamvaisha. Ikawa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Iraq, alipokwenda kufundisha basi analivaa darasani kwake. Na wale watu wa Iraq walikuwa wakorofi kidogo, maswali magumu sana akimpa kumjaribu. Akamwambia, sikilizeni, hili joho mwenyewe mnamjua alonipa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halijachakaa. Basi kwa ufupi, hii ndio ijaza na hizo ndio njia zake na kufidi kwake na kupata kwake mwamko, watu waje kwa wingi wapate faida za kielimu.
Shekhe anatualika na anaitangazia jamii ya Watanzania na walio nje ya Tanzania kwa kusema tujitokezeni kwa wingi siku ya Jumapili tarehe 14 ambayo ni Jumapili ya mbele yetu. Anasema mashekhe mbalimbali watakuwemo hapa. Mimi naamini shekhe na watu wa fani pia watakuwemo, kwa sababu mwenyewe pia shekhe ni mtu wa fani.
Mimi vile vile ni mwalimu wa fani, ni munshid.
Mashallah.
Munshid, mwimbaji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwimbaji wa taarabu wala mwimbaji wa kasaid, ingawa kwa mzee na hivi sauti, lakini wanangu, umenikumbusha jambo muhimu sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itakuja wale munshidini, vijana waimbaji wazuri wa kasaid watakuwepo siku hiyo. Wakiwepo kina Masudi Adam, kina Abubakari Adam, kina Adam Sheikh, hao vijana wazuri kwelikweli, kuwasikiliza utatulia, usikose nafasi hiyo.
Mashallah. Mashallah. Insha Allah taala. Mwito wa shekhe huko na shekhe, pamoja na kwamba unasema ushakuwa ni mzee, lakini bado sisi ni tegemezi letu na ni nguzo yetu, na Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kukuhifadhi. Naamini leo hata nashidi fupi shekhe tutapata biidhnillahil karim.
Tabibu wa moyo wangu, tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula machungu kikuta ya huondoka. Waliojaribu ni wengi kwa kutaka kuhusudu, na njia kama wadudu na magenge kama wadudu. Shahidat hawamimul kitabu bifadlihi wakafa fakhran ala quranihi, fahamim wa Yasin wa Taha in kunta lam ta'lam haqiqatu ainihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa barik ala shekhe, shukran sana, shukran, ashkuruka. Wanasema ujuzi hauzeki, na ndicho ambacho shekhe tunamsikia. Naonekana shekhe alikuwa ni fanani na mashallah, umeisikia shekhe, ni sauti gani hii?
Ilikuwa sika ile, ni sika yenyewe ya watu wa pwani.
Mashallah. Ya Allah, ya Allah, ni sika tena, ongeza neno la watu wa pwani, asema isika ni sika iliyotukana, mashallah, walillahi alhamdu. Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Maalim Kaisi Online TV, almuhimu kwa kufika hapa tuweze kutamatisha. Sheikh anasema mwito wake kwa kutualika sote tujitokezeni siku ya Jumapili kwa minajili ya kuweza kuhudhuria hapa. Sheikh Abubakar bin Zubair atakuweko hapa saa 3 asubuhi, jambo litaanza mpaka vile mishale ya saa 7 baada dhuhur, jambo itakuwa limekwisha. Kwa hivyo insha Allahu taala, Shekhe waage wasikilizaji kwa wasia wowote.
Na aga wasikilizaji kwa wasia kwamba dini haiendi bila ilmu, lazima waje katika ilmu. Si lazima wote tuwe mashekhe wakubwa, lakini kiasi ya kupata maarifa ya kuweza kuendesha dini zetu.
Asante, huo ndio wasia wa shekhe ambao wanaweza kutuambia wote wafuatiliaji wetu wa channel yetu Maalim Kaisi Online TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, kuwa wa mwanzo kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupokea kila kile kitachokuwa kinarushwa katika channel yako. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunakushukuru sana. Allah kufungulie majukumu yako na Allah tujaze kwa wingi katika siku ya Jumapili.
Amin. Siku hiyo na mjitahidi kututangazia.
Insha Allah, shukran sana Sheikh.
Asante.
Asante.